Huyu leo anayekwenda mazikoni leo, nasemaje rais huyu hafikiki? Mheshimiwa, hii sio sawa. Tutakuwa hatumtendei haki rais kabisa kama hatukusema na tukamshukuru kwa namna alivyojishusha. La mwisho mheshimiwa, la mwisho kabisa mheshimiwa, la mwisho, nilimsikia hapa ndugu yangu profesa, nikamsikia na mheshimiwa dada yangu Nasra, na hii mheshimiwa, niliomba kwenye suala la Uzanzibari na Utanzania, kwenye suala la muungano, watu wanafitinisha na muungano. Mheshimiwa, kwa muungano huu kama kuna mtu na ana ndoto ya kwamba kuna siku anaoteshwa kwamba utavunjika, asahau. Muungano huu mheshimiwa, si siasa tu. Muungano huu ni maisha yetu, ni maisha ya watu. Tunapoizungumza Zanzibar ID, mimi ndo mwenye Zanzibar ID. Zanzibar ID ili maana tutafsiri kati ya Mzanzibari na Mzanzibari mkazi na Mtanzania. Kullu nabii rasuli wa laysa kullu rasuli nabii. Watu tutofautishe kati ya mate na udenda, maana kimoja huwa najisi, hasa unaposinzia. Nataka kuwaamsha Mheshimiwa Mzanzibari, kwa maana kwamba, maana jana nimesikia hapa ikisemwa tiba kadi, sijui matibabu kadi. Mheshimiwa, Mzanzibari katafsiriwa kwenye katiba yetu ya mwaka 1984. Kama haitoshi, Mzanzibari anayepewa kupewa kadi tena, hili nataka watu wasipotoshe, as long as wewe ni Mtanzania, kwa sababu ili uwe Mzanzibari lazima kwanza uwe Mtanzania. Watu tufahamiane hapa. Sasa ili uwe Mzanzibari, haijalishi we Mmasai, haijalishi we Makonde, haijalishi we Makunduchi, haijalishi wapi, as long as kwamba Zanzibar umeishi kwa kipindi kisichopungua miaka 10, manzali wewe ni Mtanzania, wewe ni Mzanzibari. Sasa inapotokea ukimchukulia mtu eti unamtazama kwa uzawa wake, maana tukumbushane hapa, wako Wazanzibari waliukana hata wa Tanzania hapa, na leo tukawatengeneza kwa diaspora. Hili watu lisemi. Sasa kama Mtanzania awe katoka bara awe katoka Zanzibar, na wakati mwingine akishaitwa Mzanzibari, si wako wazungu ambao tumewapa permit na kuita Tanzania, akija Zanzibar kuishi miaka 10, Mjerumani awe kaishi Tanzania na tukampa permit kama Mtanzania, akija Zanzibar akiishi miaka 10 na tukimpa kitambulisho, ana haki ya sifa zote.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Kwa hiyo nataka niwape elimu kwamba Mzanzibari
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Umeshatumia karibu dakika 15.
na basi nafungia mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, na nondo nyingi sana, na nondo nyingi sana mheshimiwa. Uchumi wa nchi hii wakati mwingine kuna long strategic plan, lakini kuna arbitrage, wataalamu wanaita arbitrage. Unaweza ukapata benefit with minimal risk or zero risk. Kwa bajeti hii mheshimiwa, na waomba wenzangu wote tuiunge mkono 100% iende ikafanye kazi ikawanufaisha wananchi. Naomba kuwasilisha.
Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Idrisa Kitwana. Naona nafasi kubwa Mheshimiwa kutoa elimu katika vyombo vya habari na maeneo mengine mbalimbali kwa nafasi yako pia hasa kwenye habari hii ya vitambulisho. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, Waziri wa Elimu, afuatiwe na Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia hotuba ya serikali kwa mwaka wa fedha huu 2026 2027. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendeleza gurudumu la maendeleo. Kila mwaka tunaona bajeti ambayo inaakisi uhai na maisha halisi ya Watanzania na Wazanzibari kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Na tuwatie moyo marais wetu, tuambie Watanzania wengi na Wazanzibari wengi wako nyuma yao katika kuhakikisha wanafanikisha utekelezaji wa bajeti hizi. Lakini kwa kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwa jitihada zake na kusimamia vyema utekelezaji wa majukumu ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Waziri wa Fedha na timu yake yote kwa uwasilishaji wa bajeti hii nzuri. Nikushukuru wewe Naibu Spika, Spika na timu yenu nyote kwa usimamizi nzuri pia wa mijadala hii ya kibajeti ndani ya baraza letu. Lakini kwa ujumla, Mheshimiwa, nichukue fursa hii kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kwa jitihada.